Usipoelewa itakuwa shida sana. Jana nilikwambia tuna matabaka tofauti ya dhambi. Tuna matabaka matatu. Tabaka la kwanza ni ile dhambi ambayo mtu anarithi, kama mimi na wewe tulivyorithi ile ya Adamu aliyotenda kwenye bustani. Tumerithishwa, tumeongezwa kwenye ule mstari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Amen. Kuna nyingine ile ambayo inaitwa imputed sin, kama ile aliyotenda Akan kipindi ambapo wameenda sehemu yeye amechukua koti lile amelichukua, Israeli wakapigwa katika vita, dhambi ikawa juu ya Israeli nzima kwa sababu ya tukio la mtu huyu mmoja. Na kuna nyingine ambayo ni dhambi ambayo unaitenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo matabaka haya matatu yasije yakakusumbua, lazima uelewe. Sasa tuanze kwanza kwenye maandiko, tuanze na Warumi 5:13. Warumi 5:13. Taomba tuongeze kasi kidogo, msomaji wetu. Usipokuwa kasi ina maana dakika utakazotafuna za kwangu mimi nitatafuna za kwenu mbele pale. Nitaziongezea mbele. Kwa hiyo anayenihesabia uendelee kunihesabia hizo dakika, alafu tutacalculate baadaye. Ni Warumi 5:13.
Nitasoma. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Pasipo na sheria dhambi haihesabiki. Kwa kifupi ni kwamba anachomaanisha hapa katika Kiswahili chake, anamaanisha kwamba dhambi ilikuwepo, lakini dhambi yake hakuna aliyeelewa uzito wake, hakuna aliyeelewa madhara yake, hakuna aliyeelewa ukubwa wake, hakuna aliyeelewa madhara yanayotokana na hilo tendo ama hilo jambo, mpaka sheria ilipokuja na kuiweka wazi. Pale ndio ukubwa, pale ndio uzito wa dhambi ukafanya nini? Ukaonekana. Pasipo na sheria hakuna ambaye angeweza kuelewa ukubwa wa dhambi. Ni kama vile tuna sheria za Tanzania, tunajua kwamba pana vitu, pana matukio fulani ambayo mtu akitenda unajua kwamba huo ni mwaka mmoja gerezani. Alafu pana matukio mengine ambayo unajua kwamba huyo ni mwaka mzima, huyo atakaa huko maisha, anafungwa maisha. Kutokana na nini? Na sheria inavyozungumza. Kwa hiyo kabla sheria haijaja, hakuna ambaye angeelewa uzito wa dhambi. Hakuna ambaye angeelewa ukubwa uliomo katika tukio ambalo linaitwa nini? Dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii ni translation ya Kiswahili, lakini Message translation inasema hivi: sin disturbs relations, ya kwamba dhambi ilipowekwa wazi na sheria ikaharibu mahusiano. Ina maana kwamba popote ambapo pana tukio ambalo linaitwa dhambi, linasababisha uharibifu wa mahusiano, iwe ni mahusiano baina yako na Mungu. Maana jana nilikwambia kuna dhambi aina mbili. Kuna ile ambayo unaweza kutenda inaathiri uhusiano wako na mwanadamu, na pana ile ambayo inaathiri uhusiano wako na nani? Na Mungu. Na ndio maana hapa anatumia vizuri clearly, anasema it disturbs relations, ya inaharibu mahusiano. Sio uhusiano tu baina yako na Mungu, bali ina uwezo wa kuharibu mahusiano yako pia na wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo dhambi popote ambapo itaingia inasababisha uharibifu, lakini uharibifu huu unaonekana pale ambapo dhambi hiyo inapimwa na nguvu ya sheria. Sasa hukumu ambayo tunaizungumzia haiwezi ikatamkwa kuwa hukumu pasipokuwa na sheria inayoibeba. Na ndio maana nimeanza na andiko hili. Pasipokuwa na sheria inayoweka wazi ya kwamba tukio hili liko hivi na hatia aliyoifanya anapaswa ahukumiwe hiki, ama hukumu yake ndio hii, fimbo tatu, charazwa fimbo tatu. Sasa haya yanatokana, hukumu inatokana na sheria kuwepo. Sasa hukumu yenyewe inapotolewa inasababisha mahusiano yaharibike. Mwanadamu anapokuwa na hukumu, unapotembea kama mtumishi wa Mungu, unajihukumu ndani yako, uhusiano wako baina yako wewe na Mungu unaharibiwa moja kwa moja. Haya ndio madhara ya hukumu. Utakapotembea kama mtumishi wa Mungu unajihukumu, cha kwanza utajikuta uhusiano wako na Mungu umefanya nini? Umekatwa. Lakini sio kuishia tu katika kukatwa, uzito wako rohoni unapungua.
Kwa kifupi ni kwamba utatembea unajihisi umekuwa mwepesi. Ni kama mwanamke aliyekuwa amependwa na mwanamume, amewekwa mbele za watu, ameonyeshwa kwamba ndio huyu, ndio huyu, alafu kesho yake hadharani akatambulishwa na kuambiwa kwamba sio huyu tena. Atakapopita kwenye umati wa wale watu waliomuona akisherehekea na kushangilia, atajihisi amepungua, amekuwa kadogo. Ndivyo ilivyo kwa mtumishi yeyote wa Mungu. Unapotembea na hatia katika amini na hukumu ndani, kwa sababu ya hatia ya tukio ulilolitenda lolote, ama unaloliwazia, ama lile ambalo linasumbua akili yako, linakusababisha upungue. Na kwa sababu hiyo itakuwa vigumu kwa mtumishi wa Mungu yeyote yule kutumika katika viwango kama ipasavyo, pale ambapo moyo wake unamhukumu. Pale ambapo moyo wako unakuhukumu, unakuonesha ya kwamba haufai, haustahili, hili ulilotenda haufai, hili ulilotenda haufai, haupaswi kuwa unaimbia watu mbele leo, unakumbuka ulichofanya asubuhi. Hukumu inaanza kumpunguza mwanamke huyu uzito, inampunguza mwanamume huyu uzito, mpaka anafika sehemu anajiona hafai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hukumu ina madhara. Pale ambapo moyo wako unatembea na hukumu, madhara yanaanza kujitokeza. Uhusiano wako na Mungu unakatwa. Hiki ndio kinasababisha Adamu atoroke katika uwepo wa Bwana, ni kwa sababu moyo wake unamhukumu. Lakini sasa angalia upande wa Mungu. Adamu moyo wake unamhukumu, umevunja mahusiano, lakini Mungu ambaye ni mkuu mwenye upendo bado anamfuata. Wakati moyo wake unamhukumu, yeye Mungu bado anamfuata. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Naomba nielewe vizuri hapa. Nyote ni watumishi wa Bwana, lakini usisahau nyote ni wanadamu. Pana sehemu, pana siku, pana wakati ambapo utajikwaa kwa kupenda, kwa kutopenda. Hukumu hiyo isije ikaua huduma iliyo ndani mwako. Sijui kama unanipata vizuri. Hukumu hiyo isije ikaua huduma iliyo ndani mwako, maana Mungu aliyekupa huduma hiyo alielewa udhaifu wa mwili huu, na ndio maana pendo lake bado analimwaga kwako kila itwapo leo. Daudi anasema his mercies are new every day. Rehema zake na neema zake ni mpya kila siku, anazimimina juu yetu kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya udhaifu. Anaelewa ni roho ndio, nimempa uwezo ndio, lakini anatembea katika mwili wenye udhaifu, na ndio maana rehema zake anazifanya mpya kila itwapo, ili kwamba asije akakudhuru. Pasipo rehema hiyo, nakwambia ukweli, hakuna ambaye angeweza kusimama machoni pake. Yaani watu wangekuwa wanakandamizwa usiku, yaani unainuka unatumika leo, kesho umekufa, kisa tukio ulilofanya. Na mengine utayafanya bila kujua. Anayeminyana kwenye daladala, huko hamna madaladala ya kuminyana. Anayeminyana kwenye daladala kama za kwetu kule, alafu unakanyaga mtu bila kujua. Dhambi umemkosea, lakini hukutaka. Si ndio? Unawahi ibada kama hivi kama mtumishi, alafu umegonga mtoto wa watu, hukutaka. Ni bahati mbaya, ulikuwa unawahi nini? Lakini ulichofanya sio sahihi. Umepoteza maisha ya mtu. Sasa unapoendelea kuishi na ile hukumu, kati yenu hapa pana wengine hata kati yenu nazungumza hivi, lakini hapo ulipokaa bado unajiona kadogo kupita maelezo, kwa sababu moyo wako una hukumu. Wengine wenu mnatembea na hukumu ndani, mnafika sehemu mnaomba maombi ambayo hata hayaeleweki, lakini kinatokana na nini? Hukumu inayokusumbua huku ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika Warumi 8:1 anasema hakuna hukumu katika wale walio ndani ya nani. Sasa wewe unatembea unajihukumu, mtumishi wa Bwana, wakati ambapo imeshatamkwa wazi hakuna hukumu. Hukumu imeshaondolewa. Ameshakuondolea hukumu. Anajua ya kwamba pana udhaifu wa kimwili, pana udhaifu wa ufahamu, pana udhaifu wa kinywa. Na ndio maana akaweka vitu hivi, mimi na wewe tutembee katika msingi wa neema pekee. Nataka nikuoneshe mfano. Jana nilikwambia kuhusu Paulo. Wacha nikuoneshe mfano kuhusu Paulo, maneno aliyozungumza. Ni Wakorintho wa pili 7. Wakorintho wa pili 7. Umefika? 7 mstari wa 8.
Mpaka 11. Tusomee upesi kidogo. Wakorintho wa pili sura ya 7 8 mpaka 11.
Kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha kwa waraka ule, sijuti. Hata ikiwa nalijuta, naona ya kwamba waraka ule uliowahuzunisha, ingawa ni kwa kitambo tu. Mstari wa 9. Sasa nafurahi si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu, maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Mstari wa 11. Maana angalieni, huhuzunishwa huko huko kwa jinsi ya Mungu hulitenda bidii kama nini ndani yenu, maana na kujitetea, naam, na kukasirika, naam, na kwa hofu, na hofu, naam, na shauku, na shauku, naam, na kujitahidi, naam, na kisasi kwa kila.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tuendelee tu, achana na hapo, utasoma baadaye. Umeandika eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Paulo. Anazungumza na kanisa. Naomba unisikize kwa makini. Najua ya kwamba naelewa, sihitaji kuambiwa. Kila kanisa halikosagi hao watu. Makundi ya kuhukumu hayakosagi. Sikudanganya. Nenda Ulaya, nenda wapi, utawakuta. They are always there. Na asilimia kubwa wengine wanakuwa ni watumishi ndani ya nyumba ya Bwana. Badala ya kujenga wanabomoa. Sasa wewe haitakiwi uwe huyo mtumishi, kwa sababu kesho utakuwa unachunga sehemu. Patakuwa na watoto chini yako wewe, ya mwongozo wako, wasije wakawa na mbegu hiyo hiyo iliyokuwa ndani mwako, kwa sababu pale ndio utaona madhara. Hapa Paulo anazungumza, pana barua aliyokuwa ameituma katika kanisa la Wakorintho. Alizungumza maneno makali katika kanisa hilo, lakini angalia, anasema ninajuta, nilisikitika, nikajuta. Pana mwanamume aliyetenda dhambi ambayo haijawahi tokea katika makanisa yao. Jamaa mmoja alichukua mke wa baba yake katika kanisa kama hivi, akageuka akachukua mke wa nani? Wa baba. Paulo alipoambiwa taarifa hiyo, akaandika waraka huu kwa ukali. Akasema, kama vipi huyo dogo mtupe nje ya kanisa, muondoeni kabisa. Haiwezekani tukakaa na watu wa aina hii. Inawezekanaje akatenda dhambi isiyoeleweka kama, mtupeni nje. Baada ya kuzungumza maneno hayo makali juu yao, angalia maneno ambayo Paulo anasema. Anasema, ninaelewa barua yangu iliyosikitisha, na mimi mwenyewe nalijuta baada ya kulituma barua hiyo. Angalia, huyu ni mtume. Amezungumza maneno makali, amehukumu mwanamume aliyeiba mke wa baba yake. Sijui baba yake alikuwaje, Mungu tusaidie. Ingekuwa leo Mwanza, mama, piga hesabu kama ulivyokuwa msemaji mzuri, ungesemaje? Mimi huyu kaka nilijua tu, nilimuona alivyokuwa anatoatoa macho. Si ulimuona? Mimi nilimuona ibadani. Yaani Roho wa Bwana alikuwa ashanionyesha siku nyingi, ni vile tu sikutaka kuongea. Paulo anatuma barua hii, anazungumza maneno haya makali. Anasema muondoe, mtupe nje kijana huyu. Kanisa limeingia vurugu. Jamaa amechukua mke wa baba yake. Sijui baba alikuwaje, sijui alikuwa mzee, sijui alikuwa kijana. Mungu ndiye anajua tu. Hatuelewi kama kiuno kilikuwa na shida mzee, hatujui. Kama ni pesa kijana alikuwa nazo nyingi, hatuelewi. Tunachoelewa ni kitu kimoja, dhambi imetimia wa kanisa. Tukio limetokea ndani ya nyumba ya Bwana. Wewe unayehukumu, tukio limetokea Mwanza hapa, ungesemaje? Haleluya. Watumishi wa Bwana, kama kuna kitu ambacho kinakandamiza watumishi leo ni kuhukumiana. Tumefika sehemu ambapo wengine tumetoka katika nafasi yetu ya kuwarudisha watu katika Bwana, tumeingia katika kiti cha mamlaka, tunaanza kutoa hukumu. Wapi duniani? Majira bado.
Hujawahi kusoma maandiko? Majira ya kuhukumu bado. For your information. Haijafika majira ya kutoa hukumu. Sasa hivi ni majira ya kuwarudisha watu wa katika Kristo. Paulo anajuta, anasikitika, anasema, anathibitisha ya kwamba sio kila huzuni tunayosababishia watu inaweza kuwasababisha warudi kwa Kristo. Naomba nikuulize swali, ni wangapi umesababishia huzuni ndani ya nyumba ya Bwana kwa sababu ya matukio waliotenda? Badala ya kuwafanya warudi kwa Kristo, umesababisha wakimbie makanisa. Mtumishi, niangalie huko, usiangalie pembeni, naongea na wewe. Ni wangapi uliosababishia huzuni, badala ya kuwaboresha katika nyumba ya Bwana wakajengeke, wakaimarike, ukawafanya watimke mbio? Wameenda wapi penye mbwa wakali? Wameenda wapi kwa malango ya Ibilisi? Alafu leo huko hapo unainua mikono unasema wa stahili. Mungu hapo kuangalia anasema, hey, Rebeka uliyefanya atoroke kanisani yuko wapi? Nakudai Rebeka. Wewe unasema wastahili, anasema nadai. Wastahili Bwana, nakudai. Yuko wapi yule kaka aliyekuwa anaimba vizuri? Nakudai, yuko wapi? Umemwondoaje kanisani na mdomo wako mbaya huo? Angalia hapa mtumishi wa Bwana. Nipo kwa ajili yako leo. Lazima tufike sehemu ambapo kila atakayeingia katika malango yale ajisikie nimefika nyumbani, mahali ambapo suluhisho lipo. Sio kwamba tu nitaombewa nipone, bali nimepata ndugu zangu waliokuwa wamepotea siku nyingi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio kila hukumu itasababisha mtu arudi katika toba. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu lazima uwe makini. Usiwe mwepesi kunyosha mikono na kumwambia mtu, hey, umetenda hiki, kwa hiyo toka kwenye kwaya, nenda pembeni. Don't be quick. Kwa sababu na wewe kuna mengine umetenda gizani, ni vile tu hatukukuona. Pana mengine yapo kwenye simu yako ambayo sio mazuri, ni vile tu hatujui pini ya hiyo simu. Kwa hiyo usisimame hapa. Let me tell you one thing. Labda nikwambie jambo moja. Kutumika na Mungu hakudhibitisha kwamba wewe ni mtakatifu sana, for your information. Kutumika na Mungu haimaanishi wewe ni mtakatifu zaidi ya wote. Unaelewa? Inamaanisha tu wewe ni chombo kilichokuwa tayari. Chombo kilichokuwa kwa matumizi yake. Alipopanda katika chombo cha Petro haikumaanisha kwamba ndio chombo kitakatifu zaidi, kizuri zaidi. Kwa sababu tu Petro alikuwa na utayari wa kumwambia ndio hiki chombo, panda tu wewe hubiri injili, ukimaliza basi nenda zako. Akapanda akahubiri injili, alipomaliza akamwambia sasa wewe geuka, tupa nyavu upande wa huko. Kuna samaki, chukua nenda na wewe nyumbani. Kwa hiyo kutumika na Mungu, kitendo cha wewe kuitwa nabii, mtume, sijui mwinjilisti, mchungaji, sijui nani, haithibitishi ya kwamba wewe ni mtakatifu kuliko wote. Understand that. Haikupi nafasi ya kuhukumu kila unayemuona, bali inakupa nafasi ya kumsogeza kila unayemuona karibu na Kristo. Nisikize vizuri, wewe ambaye ulikuwa umefanyika hakimu wa kanisa, uliyekuwa umefanyika hakimu wa wamama humu ndani, uliyekuwa umefanyika hakimu wa vijana, hakimu wa baba, huyu hafai mtumishi, huyu aende mbali tu. Nisikize na unisikize vizuri. Paulo mtume analia, anasema najuta, nimeongea na mbwembwe na hasira, najuta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi na wewe tunapaswa tusimame katika msingi ambapo yeyote tutakayekutana naye akiwa katika hatia ama katika uhalifu wowote ule, tutamboresha, kumjenga na kumuimarisha. Naomba nikueleze mtumishi wa Mungu, kanisa hili linakuhitaji kuliko unavyojua wewe. Madhabahu haya yanakuhitaji kuliko unavyoelewa. Unajua kwa sababu gani? Kati ya wote walio Mwanza, wewe tu ndio neema imekushukia kuwepo. Naomba nikuulize swali. Akija sasa hivi akuulize umefanya nini humu ndani, una lipi la kuonesha? Una lipi la kuonesha? Amekufa kwa ajili yetu. Amelipa gharama msalabani kwa ajili ya huyo mwanamke, amelipa gharama kwa ajili ya huyo mwanamume, amelipa gharama kwa ajili ya huyo mtundu anamtaka nyumbani. Alafu wewe umemsaidia Ibilisi kumsogeza yule mtundu mbali na kanisa, mbali na nyumba ya Bwana. Swali ni je, Utajibu nini siku ya mwisho? Wengine wamejiweka mahakimu na majaji kwenye ma TV, ndio utasikia fulani sio mtumishi wa Mungu, fulani sijui ni nani. Nani alikuweka kuwa hakimu? Nani alikuweka wewe kuwa mizani ya watumishi wa Mungu na wengine ambao sio watumishi wa Mungu? Fanya kile ulichoitiwa. Sijui kama unanielewa vizuri. Nisikize vizuri. Mnapotumika hapa Mwanza, fanya kile ulichoitiwa. Ukiwa sehemu, ukiwa kwenye vikao, kwa mfano kama mimi, tunaendaga kwenye vikao. Nashukuru Mungu nina nafasi ambazo zinanipa nafasi kubwa kubwa kwenye vikao kule. Kwa hiyo tukienda kwenye vikao unakuta wachungaji mko kama 100 kama nini. Watu wanaropoka wanaongea vya kwao, mara unasikia mchungaji anajadili mchungaji mwingine. Mimi kazi yangu nafanyaje? Nakaa kimya. Nikiona kero imezidi natoka naenda nakaa pembeni. Kikao kikianza nitakuja nikae, maana najua kikao kikianza hakuna ujinga utaongelewa. Kikiisha mimi ndio wa kwanza mlangoni, pyu nyumbani. Sasa wewe ndio wa kwanza. Ibada ikiisha, badala ya kufanya kundi hapa kwa ajili ya kujadili mazuri, ulimuona dada fulani alivyoimba, naona upako umeanza kushuka. Naona amepungua pungua. Uliona ule wimbo ni kama alikuwa ananasa nasa hivi. Ulimuona nabii pale alipozungumza, mimi naona ile ilikuwa fake ile. Unafikiri ni original? Mimi nilisikia. Yaani humu ndani ni roho Bwana alikuwa ananiambia tu huo ni uongo. Ni vile tu sikuwa na uwezo wa kuongea. Sasa nisikize, ajabu si ajabu, yule yule anayeongea upumbavu huo ndio wa kwanza ibadani. Wakisema njooni hapo wanahitaji kupokea, ndio wa kwanza mbele kupokea. Mtumishi weka hapa tu. Mimi ndio wa kwanza. Unataka kupokea nini? Watumishi wa Mungu nisikizeni. Hapa hivi tunaweza tukawa kwa kongamano hivi sasa hivi unasema hapa wengine wenu matumaini yako juu. Naamini kongamano hili nitakuwa nimepokea. Sababu ni mtumishi mgeni simfahamu, atakuwa na upako, atakuwa na... Acha nikueleze vyote unavyohitaji Mungu aliweka ndani ya yule pale.
Amen.
For your information. Angejua ya kwamba mimi ndio nina vya kwako, angeniweka mimi niwe baba yako. Yes. I'm telling you the truth. Ukitaka kesho usirudi, lakini nakwambia ukweli. That's the truth. Vyote unavyohitaji alimpa baba yako. He has everything. Kila unachohitaji kipo pale. Wenzetu kama sisi tunawalikwa, tunapokuja tunakuja kupiga tu msasa, kurekebisha, kuboresha, to make you better. Ufike sehemu ambapo ubora wako utathibitika na kudhihirika.
Amen.
Sijui kama unanipata vizuri.
Amen.
Lakini furushi lako liko pale. Kwa hiyo usitanue macho makubwa ukifikiria kwamba nimeleta la kwako. For your information, hiyo injili ya uongo mimi sina. Ya, naweza nikawa nimekuja ndio kuwekea mikono na utapona ndio. Lakini fungu la linalobeba maisha yako it's in him. I don't have it. Umenipata vizuri?
Amen.
Yes. Na ndio maana wewe huyo baba yako alikulea kama alivyokulea. Kila ulichohitaji Mungu alimpa huyo baba yako. Kama ni ng'ombe alikuwa nazo, kama ni mbuzi. Uwezo wa kupeleka shule kama alikupeleka akafikisha alipofika, ndio Mungu alichompa. Usianze kutamani kuwa rais awe baba yako. It can never happen. Sijui kama naelewa vizuri.
Amen.
Naamini kuna wengine humu ndani ambao wana baba wawili wawili. Ushaisikia watu wana baba wawili? Mimi kule kwangu nawaambiaga hivi, ukisikia mtoto anakuonesha baba huyu, kesho anakuonesha baba huyu. Kama kuna mama hapa ambaye ana mtindo huo, unaonesha watoto leo baba yako ndio huyu. Haya, mwezi ujao unakuonesha baba yako ndio huyu. Kwa hiyo mtoto haelewi ni yule mrefu, haelewi ni yule mfupi, haelewi ni yule bonge, ni yule mwembamba. Pana watu wa kiroho humu ndani wengine ambao hamjui baba zenu. Si ndio? Hili ni tatizo ambalo linasumbua watumishi wa Mungu. Utakutana leo anakuambia baba yangu ni mwingine. Unakutana naye kesho anakuambia baba yangu ni Nabii Noel. Unakutana naye kesho anakuambia baba yangu ni yule mweusi aliyekuja toka Dar es Salaam. You don't know where you are. Ikiwa mtoto hajui baba yake ni udhibitisho kwamba mama yake ni kahaba. The truth. Huu ndio udhibitisho. Kwa hiyo na wewe pia usipokuwa na misingi inayoeleweka, inayodhibitisha furushi la kinabii ndani mwako, then tutakuwa na maswali na wewe.